Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kizazi kipya ambao awali baada ya MANGWEA kufariki pamoja na MEZ B ulitambulishwa kama unaweza kuja kuisaidia sasa East Zoo kwenda mbele. Kimya, kwa nini?
Ni mipango ilikuwa inatengenezwa, ndio maana ukaona ukimya. Ukimya ni ukimya wenye kishindo. Yaani kwamba nimekaa kimya, nilikuwa najipanga kwa sababu baada ya kutambulishwa kilichokuwa kinafuata ni kazi. Na kazi haziwezi kutokea tu, lazima zifanywe. Lazima ukae chini kwanza ufikirie namna gani unainuka. Na namshukuru Mungu sasa hivi hizo kazi ninazozungumza zilizokuwa zinafanya mimi niwe kimya zipo tayari. Ni target tu namna ya uachiaji ndo nasubiri sasa hivi jinsi gani naziachia hizo kazi. Lakini ukimya ule haukuwa ukimya wa bure, ni ukimya wa kujipanga hivyo.
Wewe ni mdogo wake MEZ B na kina MEZ B pamoja na MANGWEA wameacha brand kubwa sana ya East Zoo. Je, una mpango gani wa kuifanya East Zoo irudi pale ilipokuwa? Maana yake sasa ishakuwa kimya. Nura tunamuona yuko kimya, na wewe ulisema ilionekana umepewa mikoba kwamba uisaidie East Zoo kwenda mbele. Nini plani zako?
Kwanza kabisa kuna kazi za Chamber Squad ambazo zinawakilisha East Zoo ambazo ziko tayari, ambazo zilifanya mimi niwe kimya pia. Kuna kazi zangu mimi mwenyewe binafsi kama 16, kwa sababu uzuri wa Chamber Squad, kusainiwa Chamber Squad haikubani kwa chochote, kwa sababu pia mimi ni zao la Chamber Squad. Mimi hata mziki amenifundisha MEZ B, MANGWEA ndo amenifundisha mimi mziki. Miaka hiyo walikuwa wanapenda sana, kuna mziki fulani wa Awilo ule tunda tundu bangu mapigire kupampa na tundu pamba winga. Hasa ni mziki fulani walikuwaga wana tabia, wanapenda sana kunipigia makofi mimi niwe na uimba. Walikuwa wananifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kama mimi Chamber Squad sasa hivi kuna kazi mbili kwanza ambazo mimi mwenyewe nimezifanya kwa sababu ya Chamber Squad kuwakilisha Dodoma na East Zoo kwa ujumla. Alafu zipo kazi tatu tumefanya kwa Makochari, akiwepo Nura, akiwepo Dark Master. Kuna moja inaitwa Yes Boss ambayo nayo pia Mungu akipenda tutaiachia. Lakini pia na project yangu ya Ololufe, nadhani audio mmeshakwisha isikiliza sana na nini, imefanya vizuri namshukuru Mungu, ambayo video yake hapo katikati niliposti kwamba jamani bahati mbaya na nini, madirector wali misplace video yangu, nimefanya nimetoa gharama nyingi, inauma, lakini mimi ni mwanamuziki sitakiwi kukata tamaa, ikaharibika, ila nimesharudia tena video. Zote hizo ni project ambazo ziko ndani ya Chamber Squad, lakini pia ni project za 16, lakini pia ni project za Watanzania na Wanadodoma pia. Kwa hiyo Chamber Squad tayari project ziko tayari na tumeshafanyia kitu kundi.
Ya, hapo hapo kwenye video kunanili. Nilikuwa nataka nifahamu video ambayo umefanya na unasema imetokea tatizo. Ni tatizo gani ambalo lilitokea?
Kulikuwa kuna madirector watatu.
Kina nani hapo?
Directors wanaokuwa ambao wanafanya vizuri kidogo, wakina Director Brown ambao nimefanya nao hii kazi, ambao tulishoot, tulitumia gharama fulani nyingi sana kwa imani tu kuamini kwamba hii kazi ikitoka na mimi pia nasogea. 16 anapiga hatua, Chamber Squad pia anawakilisha vyema Dodoma, pia wananchi wa Dodoma wanaendelea kuniaminia, lakini haikwenda vile nilivyopanga mimi kulingana na material yalikuwepo kwenye laptop ya director mmoja. Director huyo anavodai kwamba hiyo kompyuta anayoitumia anakuwa ana share na mtu wa ofisini, anafanya kazi benki, jamaa yake, rafiki yake, naye akirudi jioni huwa anaitumia ile kompyuta. Sasa huyo jamaa yake alivyorudi anadai kwamba hiyo ni baada ya kunizungusha sana. Wakasema bwana, baada mimi niliwaambia bwana, mnajua mnavyonichelewesha hivi afu baadaye ikija kwa mizinguo mimi nitakuwa sielewi kulingana na time. Alafu kumbukeni audio nimeshaachia, twende na muda. Umeona? Kwa hiyo jamaa akaja kuniweka wazi kwamba bwana, kiukweli bwana, yule jamaa yangu nayetumiaga naye hii kompyuta alishika, sio alifanyaje fanyaje, mimi material siyaoni.
Kwa hiyo 16 unaniambia wewe unafanya kazi na madirector ambao hawana kampuni, kwa sababu mtu kama anakuwa na laptop anatumia watu wawili, hapo inakuwaje? Na ni director gani? Hebu naomba utajie.
Katika mazingira ya kawaida unapotaka kufanya kazi unaangalia kitu kizuri pia. Ukisema uingie moja kwa moja straight kwenye kampuni ya mtu, pia kuna kitu kinaitwa kujipanga, kwamba wale ni washikaji ambao ni ngumu mimi kunifanyia hivyo, lakini pia labda imetokea kwa sababu pia kuna bahati mbaya ndani yake, pia kuna labda kuna mjinga mmoja tu kama misplace mchongo, wamenificha wao, wameniambia hivyo, lakini ni watu ambao tayari ni organization, ni kitu fulani ambacho ukiwaona hivi unaona kabisa sio mtu mmoja kusema anazurura mitaani, hapana.
Wana kampuni yao pia, wana kampuni yao, lakini pia kulingana na uharibifu wa video yangu wao wenyewe sasa ndio maana wakawa wanagawanyika, kwa sababu kila mtu ana cha kuniambia. Lakini sio kusema labda niliwaokota tu, hapana. Ni watu wenye kampuni yao na wamefanya vizuri. Video ya Walter Chilambo pia walifanya wao, ile ya mwisho ile. Ni madirector tu wazuri wanafanya vizuri. Sema ndio hivyo, sijui nini kimetokea, hata mimi sielewi. Yani japokuwa ni jambo fulani linaumiza, ni jambo la kukatisha tamaa, lakini Mungu kanisaidia, nimeanza kushoot tena nyingine soon tu nitaiachia wimbo wa Ololufe ule ule audio.
Kwa maana unavyonieleza 16 hapa, ina maana wewe huna management, unafanya kazi bila management. Inakuwaje unafanya kazi bila management?
Hivi karibuni kuna watu wamenicheki kama mipango na makubaliano yetu baina yao mimi na wao itaenda sawa, yawezekana nikawa under management.
Chamber Squad haina management ya kukusimamia.
Hapana, Chamber Squad haina management, ni nguvu zetu sisi wenyewe tunahangaika. Lakini mimi kama mimi 16 hivi karibuni ndo nilikuwa nafuatilia management. Kuna watu walinicheki wenyewe, bado tuko katika maongezi, hatujamalizana, hatujafikiana. Lakini Mungu akisaidia wao na mimi tukienda sawa, kwa sababu tunachokiepuka sasa hivi kutokudumu katika management. Mimi sikuwahi kumenejiwa permanent. Hakuna mtu aliyewahi kutoa hata 200,000 kwenye muziki wangu. Mimi ni nguvu zangu mwenyewe big time, nalia mwenyewe, nazungumza mwenyewe, kila sehemu nabisha mwenyewe, naomba mwenyewe, everything, unajua. Kwa hiyo sikuwahi kupata management permanent. Management ni kifaa cha kazi pia, ujue. Unapopata kifaa cha kazi, mimi ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana, mpaka nasemaga kwamba labda Mungu umeniandalia mtu mkubwa sana wa kuja kuniinua. Mtu akajizila tu akaniridhia, kwa sababu kuna kitu kinaitwa upendo. Upendo huwa hauna adabu. Ndio maana unaona kipofu ana mke amempenda, yule mwanamke kampenda vile vile, kiwete ana mke. Yani upendo hauna adabu wala stamina.
Yeah. MANGWEA, marehemu MANGWEA, kaka yako MEZ B walifanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Fleva. Kwa maana waliitumia Dodoma kuweza kunyanyuka, yani wakukimbilia Dar es Salaam. Kipi kimekufanya unakimbilia Dar es Salaam unaiacha Dodoma kuweza kukusaidia? Kwa nini usitumie brand ya Dodoma kukusogeza kama ambavyo walifanya akina MEZ B pamoja na MANGWEA kusema East Zoo Chamber Squad na ikawatoa? Kwa nini wewe sasa unaikimbia tena Dodoma na unakimbilia Dar es Salaam?
Kiukweli ni habari ambazo zimetembea sana. Naomba niseme mimi mwenyewe leo nidhihirishe kwa ndugu mashabiki wangu watakaonitazama kupitia Global TV, niwaambie kabisa kwamba lengo na madhumuni ni kusogeza mziki zaidi, kwa sababu Dodoma limekuwa jiji sasa hivi, lakini jiji lililoanzaga lilikuwa ni Dar ambalo ndo limeinua wanamuziki wengi, na mimi sijahama Dodoma. Yaani mimi ninachokifanya nakwenda Dodoma kwa sababu ni nyumbani, ni kwa wazazi wangu, na ndipo nilipotokea na ndipo thamani yangu watu waliiona. Dar nakuja kwa sababu ya kufanya juu chini kuinua mziki wangu uendelee kuwa wa kimataifa, maana vifaa vya kazi vingi vinakuwepo viko Dar es Salaam, lakini matawi ni mbalimbali, ndio hiyo Dodoma, sijui Mwanza, Shinyanga, wapi, lakini sijahamia Dar permanent. Nacheza na sehemu zote, ndio maana unakuta mwezi huu nipo Dar, mwezi ule pale nipo Dodoma, yani kwamba nacheza na fan base sehemu zote mbili, lakini sijahamia permanent. Na kuhusu swala la kusema kwamba kwa nini siinukii Dodoma moja kwa moja mpaka labda Dar es Salaam, ni kulingana na kutafuta kifaa cha kazi ambacho ni management, ambacho tunasema kwamba kutafuta mtu ambaye ana uwezo wa kuinvest vizuri kwenye muziki wako kwa moyo mmoja.
Unataka kuniambia 16 mpaka sasa hivi toka Chamber Squad wamekutambulisha kwamba wewe ni memba, hujawahi kupata mtu ambaye anaweza kukusimamia?
Naweza kusema bado sikubahatika kupata permanent mtu anayekuja ananyosha maelezo kwamba this time nataka nikusimamie na nini na nini, japokuwa ndio hivyo ninavyosema kwamba kuna watu sasa hivi wapo tayari kuwa na mimi, bado tuko kwenye process za maongezi. Pia na mimi ni msanii najitambua, naijua thamani yangu, cha kwanza. Cha pili, pia natakaga tukiwa kwenye management tusigombane. Kwa hiyo kwa kuwa tusigombane, mimi naangalia management za mbele. Mimi role model wangu naweza nikasema hata Usher Raymond yupo, Chris Brown yupo. Hata nikigoogle, ukiingia YouTube unaangalia wale watu vile wanavyowakea, na ndio maana wanadumu na management kwa muda mrefu. Bongo kuna ugonjwa fulani kidogo mdogo, ndio katika hali ya makubaliano ni bora mtu anapoamua kukubaliana na wewe tayari anajua wewe unahitaji nini na yeye anahitaji nini. Akikubali unachokihitaji na wewe ni rahisi kukubali unachokihitaji, kwa sababu katika kuishi kila mtu ana matakwa yake. Ili usogee, wewe unaamini misimamo yako, la mimi pia lazima niamini misimamo yangu. Kwa hiyo iko hivyo.
Unaamini nini katika kiki?
Bwana, katika kiki mimi naamini the way vile unavyoiandaa kiki yako. Ikiwa kiki ya kijinga basi haitoenda, ikiwa kiki ambayo umeiandaa vizuri itaenda. Kwa hiyo mimi ninaamini nipo katikati kwamba kiki inasogeza, lakini kiki inaweza ikamshusha mtu vile vile, isipokuwa nzuri au isipokuwa na maana.
Wewe kusema video imepotea nayo ni kiki ama nini?
Hapana, sio kiki, kwa sababu kweli na uwezo wa kukuonyesha material ya picha ambayo kulikuwa kuna director alikuwa anapiga behind the scene. Utaona bahari, utaona tupo tunacheza na video queen, utaona hoteli, utaona nini, alafu video itakayotoka utaona haipo vile. Kwa hiyo utaamini kabisa hii sio kiki wala sijiandai kuachia video. Ni kweli matatizo yamenikuta hayo, na recorded za labda directors walivyokuwa wananipanga jinsi ya video yangu ilivyopotea potea na nini zipo pia, yani sio kana kwamba labda ni kiki, hapana. Siamini katika kiki kama hiyo mbaya anayosema kwamba kuna kiki nzuri ambayo inamsogeza mtu na kuna kiki ambayo inamshusha mtu hivyo.
Tutegemee nini sasa?
Kwanza sasa hivi naweza nikasema kwamba kilio cha mashabiki, kuna wimbo mmoja tuliufanya na mdogo wangu huyu Jacob Beats unaitwa Wacha Niimbe, ambao hizi show show kubwa za Tanzania zinazozunguka mikoani pia walikutana na ule wimbo, tulipata mashavu sana, ilikuwa ni audio. Baadaye hapo katikati ikaja ikatokea kidogo umbali wa baina yangu mimi na huyu Jacob Beats, jinsi ya kukutana tena kufanya hiyo kazi ikawa ngumu na nini, yeye akawa na timu yake anafanya kazi, mimi pia nikawa niko mbali Dar es Salaam. Kwa hiyo ikachukua muda kufanya video ambayo sasa hivi hiyo video tayari inaitwa Wacha Niimbe. Tumeshafanya tayari, ambayo hivi karibuni tutaiachia. Mungu si Athumani, tunashukuru maana ni video ambayo imetupa changamoto kidogo, tumetumia muda sana kuimaliza, ipo tayari. Pia kuna video ya bwana harusi sasa hivi nimefanya na mwalimu Amos Mwijonge, ni mwalimu wa chuo fulani husika hapo mbele, nimefanya naye pia. Kuna video tena nyingine nikitoka hapa naenda kuichukua pia, tumefanya tena na huyo huyo mwalimu ambaye rap yake ni the best, yani ni kitu fulani cha tofauti, ni classic sana. Huyo huyo mwalimu nimefanya naye video tena iko tayari, mwalimu Amos Mwijonge ambaye nimefanya naye video mbili, ambaye sasa hivi anafanya sana vizuri sana katika kazi zake pia, nadhani kama umefuatilia. Lakini pia kuna video namalizia kabisa ya Ololufe ambayo hii niliposti kwamba video yangu imeharibika, ila nayo tayari iko katika maandalizi ya mwisho, ambayo hivi karibuni nayo Ololufe video nitaachia, nitakata kiu za mashabiki. Tutaachia pia hii mwimbo wangu mwingine huu unaitwa Kipenda Roho ambao ndio nimeimba na mwalimu Amos Mwijonge, nitaachia. Kuna wimbo wa Wacha Niimbe nimeimba na Jacob Beats pia hivi karibuni tutaachia. Na kuna video nyingine tena na bwana Shente na Pidmas pia tutaachia hivi karibuni. Na pia kuna wimbo mwingine tumeuimba tukishirikiana mimi, mwalimu Amos Mwijonge pamoja na Jacob Beats. Soon tutauachia huo mwimbo, ni surprise, hatutaki kusema ni wimbo gani kwa sababu sasa hivi kuna kuwaiana pia katika mziki. Unaweza ukataka kuachia kazi kumbe mwenzako naye alifanya kazi kama hiyo, kwa hiyo ukakuta unapoteza ile tension hivyo.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.